Foby ameamua kumwomba Hamisa Mobetto kwamba ugomvi wao uishe, ama kama kanuniwa basi anaomba kusamehewa. Ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram ambapo amemtaka pia Hamisa Mobetto kumunblock kupitia peji yake hii ya Instagram. Ameweka hii kwenye Insta story maneno yanayosomeka kwamba Mobetto, unblock me please. 3 years now. Picha zako kali ambazo nilikuwa naanza kuziona sasa hivi naziona kwenye pages za watu. Nimemiss comment na likes zako pia. Hembu tumalize haya, ni ya dunia mama. Hakuna mtu alikuwa anakupenda na kukutakia mafanikio kama mimi, na unajua wewe ni Madam Hero. Let's end this up please. Hashtag LLY, hashtag LMY. Sasa Foby anaandika hivi akimtaka Hamisa Mobetto amunblock baada ya kumpiga block kwa muda wa miaka 3 kwenye peji yake ya Instagram. Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, miaka michache iliyopita, Hamisa Mobetto na Foby waliingia katika msuguano ama kutokuelewana kidogo baada ya Foby kuanza kulalamika kwenye media akisema kwamba yeye ndiye ambaye aliandika wimbo wa Hamisa Mobetto ule Madam Hero, lakini Hamisa alikuwa hampi credit Foby wala kumzungumza kwenye interviews kwamba yeye ndo mwandishi na mambo kama hayo. Foby alifanya interviews nyingi sana akaongea vitu hivyo. Sasa hiki ni kitu ambacho labda Hamisa hakukipenda na ndo kikapelekea pengine aweze kumblock Foby, na ndo maana leo hii Foby anakuja kusema kwamba miaka 3 imepita, amemiss comment za Hamisa Mobetto, likes za Hamisa Mobetto kwenye page yake, lakini pia kuona picha zake sasa hivi anaishia tu kuziona kwenye page za watu. Na hapa chini amekazia kwamba wewe ni Madam Hero, anarudisha kile kile ambacho kilifanya wagombane, kwa maana ya kwamba wimbo wa Madam Hero ndio ambao ulileta shida, kwa kuwa Foby anasema yeye ndiye aliyemwandikia Hamisa Mobetto na Hamisa alishindwa kumpa credit kwenye interviews wakati akizungumza kuhusiana na wimbo na vitu vingine, au vipi? So sijui kama Hamisa atamfikiria na kuamua kumunblock, kwa sababu Foby ameomba hayo maombi ya kwamba anataka walau basi Hamisa amalize hizi, akunjue moyo, amunblock ili waendelee kuishi kama zamani, au vipi bwana? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.